About receiving God's help. Receiving God's help. I can also call it tracking the anointing. Tracking the anointing. Tracking the anointing of God. Sasa kuna mwingilio wa Mungu katika maisha ya mwanadamu ndio kutuwezesha katika changamoto ambazo uwezo wa mwanadamu hauwezi. Tumeelewana mpaka hapo? Mungu huingilia kumsaidia mwanadamu katika mambo ambayo nguvu zake haziwezi. Praise the living God. Are we together? Unaweza ng'ang'ana na uko na Mungu, ung'ang'ane mpaka ufike mahali pa mwisho wa uwezo wako. Ukifika hapo na Mungu anajua ni yeye unatumainia, yeye hukutumania msaada. Praise the living God. Hallelujah. Anakutumania msaada, na hata wale watu huwa wanaomba wanasema Mungu usitumane kuja mwenyewe, hujui kile unaomba. Ombaga hivi, Mungu nitumanie msaada wako. Acha kusema Mungu kuja mwenyewe, akuje aje sasa. Hiyo ni ignorance. Tunaomba watu huomba hivyo bila kujua. Are we together? Hata alipotaka kuja kwa dunia alituma Kristo. So Mungu hutuma roho wake, Mungu hutuma malaika wake, Mungu hutuma watumishi wake. Hizo ndio njia tatu Mungu anafanya kazi na wanadamu. Are we together? Naye roho wake ukaa ndani ya ama anajaza roho wake ndani ya mtu ambaye amemtengeneza kwa hiyo kazi. Are we together? So wakati unaomba kuvuka mahali, Mungu anajua zile nguvu unahitaji ni za kiungu, za mwanadamu hazitaweza. Yeye hukutumia yule mtu ambaye Mungu amemuandaa akamuweka zile nguvu ambazo utazihitaji ndio uvuke hapo mahali umekwama. Praise the living God. I want to be brief, but I want this to get into your heart. Kuna yale mambo ambayo katika vita ambavyo tumekuwa tukivipigana yanafika mahali Mungu anaamua kureinforce, anatumana msaada wake kwa sababu ya hilo jambo ambalo munapigana nalo. Haleluya. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa wakati mmoja Mungu akaona vile Israeli inakaa, akaamua kuingia ndani ya mtu alikuwa anaitwa Eliya. Eliya akawa ni kama deposit ya nguvu za Mungu ndani ya mwanadamu. Sasa akienda popote, akipitia mahali popote, kama kuna shida watu walikuwa wanakuja kumwambia hii ndio shida tuko nayo, anawasuluhishia kwa nguvu za Mungu ambazo alikuwa amebeba. Tuko na nyinyi? Please mniongeleshe tuende mbio. Sasa akipita mahali, na ndio maana manabii wa mbeleni walikuwa ni wa kutembea, hawakuwa wa madhabahu. Haleluya. Hawakuwa walikuwa wa kutembea. Anapewa nguvu za Mungu. Sasa popote akienda, vile Kristo alikuwa anatembea tu, popote anaenda, akikuta watu wako na shida, wakitambua kile amebeba, wamwambia mtumishi wa Mungu, tusaidie kwa hii shida. Ile nguvu ambayo Mungu amempatia alikuwa anaitumia, anawasaidia. Hello? So ni one of the many ways that God intervenes kwa maisha ya watu. Anaweka nguvu ndani ya mtu mmoja ambaye ametengenezwa na Mungu kama chombo cha kubeba nguvu. Ndio maana watumishi huitwa chombo cha Mungu. Chombo kinaitwa chombo juu ya kubeba. Are you together? So ni container ya nguvu ambazo huwa munaomba Mungu. Mungu, ninaomba nguvu za kupigana na uchawi. Hizo nguvu zinaekagwa kwa chombo. Chombo ni mtumishi wa Mungu. Sasa ukitambua kile kimebebwa na hicho chombo, unyenyekee, ujue jinsi ya kutrack anointing, we tap hiyo anointing, huwa inakusaidia mahali maombi iwezi kukusaidia. Ha. Si unaishi kuomba na unakuta kuna jambo umeomba muda mrefu na alibadiliki. So kile Mungu hufanya, anainua mtu, anamjaza hizo nguvu wewe ulikuwa unahitaji.
Sasa ukijua unyenyekee, utap kwa huyo mtu kile ambacho ulikuwa unaomba, huwa Mungu anakusuluhishia through hizo nguvu ambazo ziko kwa huyo mtumishi. Praise the living God. Hata unaweza kuwa umeishi kuona maono na itimii. Sasa inangoja kile chombo ambacho kimepewa hiyo specific assignment ya kubeba hizo nguvu kwa sababu ya hizo shida za watu. Haleluya. Yesu alikuwa container ya nguvu za Mungu aje duniani kuokoa watu. Sasa huyu mama tumesomewa na tumefundishwa asubuhi. Huyu mama ni kujua alijua. Huyu si mtu tu anatembea. Na alijua hata nikiguza Peter sitapona. Alijua hata nikiguza Judas sitapona, nitaporwa. Bwana asifiwe. Na ni wengi. Haleluya. Akajua huyu kuna kitu amebeba. Ukianza kuangalia watumishi wa Mungu in that angle, utakuwa unasaidika kwa urahisi sana. Akajua huyu ndio amevaa trouser kama mimi, anavaa viatu kama mimi, anaongea tu kama mimi, lakini kuna kitu kiliwekwa kwake kinisaidie. Ukijua hivyo hauwezi ukaangamia. Utasaidika na hizo nguvu. Wengine huwa wanasema nitaenda Katoloni 40 days. Wewe enda, ukimaliza rudi. Si dhambi, lakini kuna mambo mengine hata si yako. Ana anaishi kutoa dhabihu na kuomba na kulia mpaka ile siku yenyewe ana interact na Eli. Eli anamuuliza, na wewe mama, hii ulevi ya asubuhi ni gani? Anambia si ulevi, ni kilio cha moyo wangu. Ana hiyo tu, si ndio maana niko hapa. Sasa uliniacha hapo ukaenda kuchinja kondoo zako na kule. Si ungekuja tu nikwambie enda. Mungu amesikia maombi yako. Kwani hakuwa anaomba? Sasa Mungu huweka nguvu zake ndani ya vyombo vyake kusaidia watu wake. Praise the living God. Hallelujah. So huyu mama alipoguza Yesu, Yesu anatumia haya maneno ninatumia, akasema kuna mtu ameniguza. Peter akamwambia, wewe Yesu, unajua Peter alikuwa kiherehere sana. Wewe Yesu, toka tuanze kutembea hata mimi nimekuguza. Tumebanana banana hapa na watu ni wengi. Utatuulizaje nani amekuguza? Akamwambia siongei kuguza hiyo ya kienyeji. Kuna mtu ameniguza na imani, ameniguza na ufahamu wa kile nimebeba, na the reason nimejua kuna nguvu imenitoka. Hello. Okay. Hatujaitwa kuabudu watu na usiwahi. Hata pastor wenu afike wapi, hata afike mahali anafungua mbingu hivi mnaiona. Hakuna mtu anafaa kuabudiwa. Lakini ukiwa mwerevu, kuna tofauti ya kuabudu mtu na kuheshimu neema ambayo iko ndani ya mtu. Na ndio nilikuwa nataka tusome hili neno. Okay, tuendelee kusoma. Ikawa hapo Bwana alipoenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na, tuendelee, pamoja na Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Verse 3. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Mbona Elisha anang'ang'ania Eliya? Aongei kuhusu Mungu, anaongea kuhusu Eliya. I want you to see, he is not worshiping Elijah, but he is tracking the anointing. He is not worshiping the man. He is tracking the content. Ni kama huyu mama aseme, hata mniambie nanuka kati ya watu, leo sirudi home. Are you together? Hata mniambie, unajua actually ilikuwa ni kinyume cha sheria za Musa. Mwanamke ambaye anavuja damu kutokea kwa watu. Hiyo ni sheria ya neno actually. Are you together? Na ndio maana wakati wa siku za kawaida ya wadada hawafai kuhudumu kwa madhabahu. Ni sheria imewekwa hivyo. Are you together? Hello, ama hamjui hivyo? Iko hivyo. Lakini usi misinterpret kumaanisha hufai kuja kuombewa, hapana. Sasa hii inamaanisha wale wanaudu, waimbaji, mchungaji kama ni wa kike, mambo kama hiyo, siku anafaa kuachia mwingine. Asha, hiyo siku unafaa kufanya kazi kule. Sasa ilikuwa sheria kwamba hakuna Vile huyu mwanamke alikuwa anafaa hata kukaribia, kwa sababu alikuwa anafanya nini? Alikuwa anavuja damu. Sasa naye anajua nisipotrack anointing mahali nitaishikia nitakufa. So anaamua, mimi sina haja na watu, hata munikanye, kuna kile ninafuata. Are we together? Sasa Elisha akasema, kama Bwana aishivyo, anatambua kuna Mungu mbinguni. Anatambua kwanza kuna Mungu mbinguni aishie, na lakini akasema, na kama vile roho yako aishivyo, sitakuacha wewe. Kuna kitu uko nacho na ndicho nataka. Na nikienda kuambia Mungu, Mungu atanituma kwako tena. Sijui kama unanipata. Unaona, ikiwa msaada wako ni mimi nimepewa, hata uende Amerika ukutane na mtumishi wa kweli, atakurudisha kwangu. Atakwambia Mungu amesema rudi Kenya, enda Rongai, kuna pastor uliacha hapo, ni yeye alipewa funguo zako. Umenipata sasa? So Elisha alikuwa anaelewa kutrack hiyo anointing. So akamwambia, hata kama wewe mwenyewe nabii umeniambia nisikufuate, sasa leo ndio utajua sikuachi. Tuendelee. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa huyu bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Kuna watu hata wanajua mambo mingi sana. Walikuwa na ufunuo, they were prophets. They knew even when Elijah will be taken. Wanajua, wameonyeshwa kabisa. But they don't know how to track the anointing. And that's why they remained with a lot of knowledge, but no power. They needed to track the power. Wangejua, wangeenda waambie Elia, tumeambiwa unachukuliwa leo na sisi hatukuachi. Hivyo ndivyo wangefanya. Wangemwambia, we have received revelation. It has been confirmed kwa hiki kikundi cha manabii kwamba hii safari unaenda tunajua hutarudi. Wewe unaenda mbinguni. Sasa fanya hivi, kabla uende tunataka kitu kwako. Hawakufanya hivyo. Sasa wakaambia Elisha, wakamwambia, wewe unajua anaenda, wacha kufuata mtu anaye. Akaambia aje? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Shut up. But do not speak of it. Tuendelee. Elia akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, wewe sikuachi. Nao wakafika Yeriko. Tuendelee. Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unaona hata manabii wa Jericho sasa hawa si wa Bethel. Unaelewa? Wa Bethel wako na ufunuo. Wa Jericho wanajua anaenda. Wakamwambia aje? Unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni, nafanya kile nyinyi hamfanyi. Nyinyi mko na ufunuo lakini hamna, mko na ufunuo lakini hamtake action. Sema hivyo mnajua anaenda, hata mimi najua anaenda, lakini ninafuata kwa sababu ya kile amebeba. Praise the living God. Aha, endelea. Elia akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Sasa amechange. Si Jericho, ameona hii ya Jericho nimejulikana. Akamwambia naenda Yordani. Akasema, kama Bwana ishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Tuendelee. Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani. Sasa wale wana wa manabii walikuja kujionea movie, mtu akienda. Walikuja kujionea mtu akienda na Elisha akiaibika. Si tulikwambia anaenda. Sasa wamekuja kuambia. Unajua kuna watu hiyo ndio maunabii yao tu wanaishigi nayo. Nilikwambia aje utapata ajali. Si nilikwambia. Unajua kuna watu wa hiyo. Unaona hata hivi umefutwa kazi, niliona. Ukaona alafu ukanisaidia aje. Ndio uliona, Ukanisaidia. Na wale wenye wanakuja kusema baada sasa mazuri yakifanyika wanakuja wanasema, umeulizwa. Mimi hata kabisa nilikuwa nimeona umeulizwa. Mbona hukuja kuniambia wakati nilikuwa napigana hiyo vita ndio nifike hapo? Sasa hawa manabii wakaenda wakakaa one side, wajionee. Eliya akalitoa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka mahali pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo. Si omba kwa Mungu. I wanted you to notice this. Tracking the anointing. Elijah knows he is carrying help. So amwambie omba Mungu kile unataka. Anamwambia omba kwangu kile unataka. Kabla sija Mbona Eliya alikuwa anasema hivyo? When you know how to respect men of God, when you know how to track the anointing yenye iko ndani yao, mambo unaombea 10 years, mambo unafunga unakonda bure, yanakuwaga kwa ulimi wao hivi tu. Sema ulikuwa unataka aje? Hii ndio inakusumbua, enda hivi. Mambo madogo tu juu huo msaada ni Mungu huweka. Mungu huweka msaada kwa sababu ya watu anauweka kwa mtu mmoja. Aha. Omba, tusomeni na nyinyi. Omba. Aha. Lolote utakalo ni, imagine. Si lolote utakalo niambie Mungu akutendee. Anasema kile unataka mimi kama mtumishi nikutendee, omba. Aha. Kabla sijaondolewa kwako, Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Yaani hii umebeba ikuje kwangu ikiwa times hapa. Amen. Aha. Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona ulipati. Hivyo ilikuwa kama condition. It's like a condition. If you are able to track this anointing mpaka the moment nitakuwa natoka, utaipokea. So Elisha knew, si ni nguo umepiga nayo maji. Hiyo nguo hata ufiche wapi, hivyo umepiga maji, hiyo nguo umepiga nayo, macho ilikuwa hivi kwa hiyo nguo. Elia akienda hivi akikaa kama anaitoa, naiona. Ninaiona. Tuendelee. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona. Alikuwa ana track what is happening. Kawaida hiki kitendo kikifanyika, ukisoma kwa Biblia encounter ya Isaiah na uwepo wa Mungu, encounter ya Danieli, encounter ya Ezekieli, wakiona uwepo walikuwa wanaanguka. Hata Yohana kwa Revelation anapoteza fahamu. You remember? Lakini Elisha anajua hii si ya kugaragara, hii nitaifuata hata wakati malaika ako hapa. Aliangalia na macho hivi. Nyinyi hamuonagi tu mambo tudogo kwa neno katikati. Wakati walishuka, neno linasema nini? Wakati aliona hao malaika wamekuja na farasi, aliangalia hivi akasema, naye Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Asimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Endelea. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa, tuendelee, ukingo wa, na hii Biblia sijui mbona imekuwa ikikatakata maneno kadhaa. Katika ukingo wa mto akalitoa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji vile vile tu Eliya alikuwa amefanya. Akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Anamtafuta wapi? Kwa vazi. Anasema si hii ndiye alifanya nayo. Ako wapi huyo Mungu wa sasa wa baba yangu Eliya? Akapiga maji, naye Mungu alikuwa hapo tu, akasema naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. God does not convert your pastor to become another god. He dwells in him. Your pastor remains mwanadamu kama wewe, lakini Mungu hukaa ndani yake. Ukiacha kuangalia watumishi na macho ya ukawaida, uanze kutrack kile kiko ndani mwao. Are you together? Uache kudharau ufupi na urefu, kudharau uzee na ujana, kudharau mionekano ya nje. Uangalie kile huyu mtu amebeba. Hicho amebeba ukikitrack kitakusaidia. Praise the living God. Na ndio Mungu akaamua, juu umeheshimu huyo baba yako, hicho kiko ndani yake, vile amevuka kwa hii bahari, hata wewe vuka. Na ndio maana mimi kama kuna kitu, kama kuna uwezi nitoa hapo, ni kuheshimu baba yangu wa kiroho. Hiyo uwezi nitoa hapo, hata uwe nani, uwezi. Hata ukuje na story gani, uwezi. Juu mimi najua kile kiko kwake. Hicho cha Mungu na kidhamini sana. Praise the living God. Aha. Na hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakimkabili, walipomuona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Sasa imagine these people, me I refuse to be hawa manabii wa ufunuo mingi na hakuna they don't take the right action. Mpaka wanaona vile anointing inatembea. Sasa wanasema ilikuwa hapa, ilikuwa kwa Pastor Bosire, sasa iko juu ya ndugu yake. Alafu wanasema nakwambia unaona vile anointing inakaaga hii, twendeni home. They don't know how to interact with that anointing ya Mungu. Wanaona mpaka wanasema aje, walipomuona kumwangalia tu hivi, wanamsoma kiroho. Wanasema ile roho ilikuwa juu ya Eliya. Saa hii sasa ile roho ndio hii iko juu ya apostle. Unaona vile apostle ametuombea leo? Sio hivyo alikuwa anaomba ile siku nyingine. Ameomba vile tu apostle aliomba ile siku. Ndio hivyo. Vile Pastor Wasike amefanya ni vile tu. Sasa unasema na tunaona hii kuna mambo wamepokea hawa watu. Alafu tuendeni nyumbani. Mama nani sukuma aje? Sasa unarudi aje kwa sukuma after kukua hapo? Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake. Tuendelee. Look, they said, we your servants are 50 able men. Let them go and look for your master. Perhaps the Spirit of the Lord has picked him up and set him down on some mountain or in some valley. No, Elisha replied, do not send them. But they persisted until he was too embarrassed to refuse. So he said, send them. And they sent 50 men who searched for 3 days but did not find him. When they returned to Elisha, who was staying in Jericho, he said to them, didn't I tell you not to go? Now you see, these prophets are very uncomfortable about Elisha becoming another Elijah. They expected wao ndio watakuwa kwa hiyo nafasi, but hawakufuatana na ile anointing. Praise the living God. Sasa saa hii wanaona iko kwake, lakini si imeanza kwa kusema, wakasema tunaona roho aliyejua kuwa juu ya Eliya ako juu ya Elisha. But wanakuja wanajifanya kwa kunyenyekea ya uongo. Wanalala chini mbele zake, wanamwambia tunaona kabisa kabisa roho aliyekuwa na baba yako ako na wewe. Lakini hatuamini. Hatuamini kwamba wewe unaweza kuwa. Fanya hivi, tutume tukamtafute. Labda ameenda akaanguka kwa mlima ma. They were doubting, hawakuwa wanaamini. Na nakwambia hao manabii ukisoma hakuna mahali walisaidika. Hawakusaidika mahali. Nitakuonyesha wale walisaidika na ndio imefanya nisome kwa dakika chache zimebakia. Kabla tupatie pale kwa screen. The people of the city, sorry, tuko tumemaliza verse 19. Now be careful about this one.
The people of the city said to Elisha, "Look, our Lord, this town is well situated, as you can see, but the water is bad and the land is unproductive." This is not the first time Elisha anapitia Jericho. Ile mwanzo wakati walianza kwenda, walienda Betheli. Kufika Betheli, manabii wakatokea wakamwambia, huyu bwana wako atachukuliwa. Akamwambia, nyamazeni, najua. Next wakaenda Jericho. Walipoenda Jericho, manabii wa Jericho hawatap kile kiko kwa Elia, hawaoni shida zenye ziko, hawaangalii zile shida zenye ziko Jericho. Are you together? Na hawaoni kile kiko kwa huyu mtumishi kinaweza saidia Jericho. Angalia, hawa manabii walikuwa wa Jericho, lakini hawasuluhishi shida za Jericho. Ni vipawa tu wako, hawasuluhishi shida za Jericho. Are we together? Sasa na yule amepatiwa kusuluhisha shida za Jericho hawatambui, yani hawaheshimu hilo jambo. So Elisha akapitia pale. Aliporudi, raundi ya kurudi, wazee wa Jericho wakaamua kutambua kile kiko kwake. But the first people who should have benefited, wale wangenufaika wa kwanza, walikuwa wale manabii ambao walikuwa wanaona akienda na waliona akirudi. Are you together? Sasa kundi la kwanza halikupokea. Kundi la pili lilikuwa la wazee wa Jericho. Ili kundi ndilo lilimwendea as a solution, not as another new prophet. They didn't go to him as just another man. They looked at him wakaona na huyu anaweza tusaidia. The day you look at mtumishi wa Mungu hivi na uone anaweza kukusaidia, atakusaidia. Kile kiko kwake hata yeye mwenyewe bila kujua kitakusaidia. I tell you. Juu si chake, ni cha Mungu. Ukiheshimu mafuta ya Mungu itakutetea. Praise the living God. Sasa neno linasema kama bwana wangu, watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia twakusii, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Wakawa wanamwambia, unaona vile unaona hivi kwa nje, wewe unaweza fikiria hii Rongai ni mzuri sana, lakini sisi tunakaa tunajua ile uchawi yenye inafanyika huku, ile madevil worship wamejaa huku, wale watumishi wa kuzimu wameinua madhabahu huku, sisi ndio tunajua. Kaambia na juu ya hiki wewe umebeba. Soma. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Tuendelee. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Endelea. Hiyo hivyo yale maji yakapona hata leo, sawa sawa na neno la Elisha alilonena. Huu mji ulikuwa na manabii miaka mingi, mpaka wanaona Elia siku atachukuliwa, mpaka wanaona anointing iko juu ya Elisha, lakini hawakuwa wanasolve shida za pale. Watu walipotambua kile kimebebwa, wakati walitambua na wakajua sawa, tunachekaga na huyu mtumishi, lakini kuna kitu amebeba. Walimwambia, sasa sisi hatutaki story, tunataka hii umebeba, hebu ponye hii maji. Na yeye akasema lete, hakuna argument, leteni, nileteni chumvi. Akaenda akachukua hiyo chumvi, akaenda akamwaga kwa chemichemi, yani mahali maji yameanzia. Na from that day maji yakapona. Have you seen how to track that anointing? When you see a man of God, don't look at them as them. Look at what they carry. Look at what they might come to you na suti imeraruka, but look at what they carry. They might come to you wakiongea Kiswahili broken na Kizungu broken, but angalia what they carry. Track that anointing. Hiyo ndio Mungu anakuwa ametuma ikusaidie. Na wengi juu ya kudharau wamepitwa na neema sana. Kulikuwa na mama alikuwa anaishi place inaitwa Shunem. Akawa anaona Elisha anapita hapa anaenda, anapita anarudi. Akaita mzee wake akamwambia, nimeona yule mzee Ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo alimtrack kiroho. Akajua huyu mtu mambo anafanya ako na Mungu. Akasema niruhusu tumjengee nyumba. Mzee akamwambia wewe jenga, si ni wewe umeona Mungu kwake. Mama akajengesha nyumba, akakaribisha Elisha. So Elisha akienda safari alikuwa anapitia analala kwa hiyo nyumba. Sasa akiwa pale Elisha akaaibika kukaa kwa hii nyumba sana. Akatuma Gehazi akamwambia, hebu enda uulize huyu mama ni nini anaweza taka nimfanyie. Juu Elisha naye alikuwa anajua kile amebeba. Sema hebu enda umuulize ni nini anaweza taka nimfanyie, ama kama anaweza taka nimuongelelee kwa wakubwa, juu anajua ako na kibali kwa wakubwa. Huyu mama akamwambia, mimi kuongelelewa kwa wakubwa, mimi tayari ni mkubwa. Kama ni mali niko nayo. Gehazi ndiye akakuja naye akamwambia, kitu sijaona kwa hii nyumba, sijaona mtoto akicheza wapi hapa. Elisha akamwambia, enda umwambie. Si Mungu amesema enda umwambie mwaka ujao wakati kama huu. Juu anajua kile amebeba. Hakumwambia tuende mlimani Ngong tukaombe. Alimwambia enda umwambie mwaka ujao wakati kama huu. Sasa mpaka ule mama akamwambia, ai, mimi sikuwa naomba vitu zingine, lakini mtumishi wa Mungu anaelewa kile anasema. Praise the living God. Hata wakati mtoto anakufa, mtumishi wa Mungu ana take it as his responsibility kumfufua. Juu anajua ni yeye alisababisha apatikane. Hallelujah. Praise the living God. Tracking. Yesu akasema palikuwa na wajane kadhaa Zarephath, lakini yule mjane ambaye alipokea Eliya akamkaribisha kwake, akampikia ile unga yake yenye alikuwa nayo ya mwisho. From that day alivukishwa kiangazi, wakati wengine walikuwa wanakufa. That is how you interact with the anointing of God. Don't be familiar. Usizoee. Na ndio mimi sitakagi tuzoeane, na ndio uweze nikuta tuna chat na wewe Facebook, tuna chat na wewe WhatsApp, utanizoea, utaanza kunichukua kama brother yako, na mimi si brother yako. Mimi ni baba yako wa kiroho. Sasa siongei kuhusu mimi, lakini ni mfano na kupatia. Ukiona Pastor Wasike, usione mluya mrefu mweusi. No, ndani yake kuna kile alipewa ndiye akatumwa kwa watu. Ndio maana hata shetani akijaribu kummaliza hawezi, juu ya hicho ambacho amebeba. So ukiascertain kabisa, ukuwe sure yule ni mtumishi wa Mungu, heshimu kile amebeba, juu hicho ndicho kitakusaidia. Huyu mama mwenye wa Shunem, si Elisha alijengea nyumba, ni mafuta ya Elisha. Alisema kwa kuwa nimeona ni mtumishi wa Mungu. Sasa hivyo ni hiyo utumishi. Na Yesu akasema mwenye upokea mtumishi kwa kuwa yeye ni mtumishi. Sijui kama umeielewa. Mwenye upokea mtumishi kwa kuwa yeye ni mtumishi. Ama Kiswahili kimepinda hapo. He who receives a prophet because he is a prophet. Ni kama niseme hivi, lugha rahisi ni gani? Sio ni mwimbaji. Sasa ukija nikupokee kwa sababu wewe ni mwimbaji. Are you together? Huo uimbaji wako utanisaidia. Si nikupokea juu wewe ni tall, dark and handsome. Are you together? Ni nikupokea juu ya huo uimbaji. So ukipokea mtumishi juu ya kile amebeba, hicho amebeba kitakusaidia. Ukipokea mtumishi juu ya kile amebeba, basi hicho amebeba kitakusaidia. Ukimpokea yeye juu ni mwanadamu, huo ubinadamu wake ndio utaishi kuona, na mwishowe mtakosana. Juu hata mimi nina ubinadamu ambaye inaweza kosa kupelekana na ubinadamu wako. Inaweza kuwa kile napenda huu upendi katika ubinadamu. Are you together? Stress ni mimi. Sasa kama mimi huwa mimi naona mpira, lakini ule amebebwa kabisa ni chairman. Chairman mpaka anaweza gonjeka hiki akipitwa na mpira. Lakini unakuta wewe upendi. Labda wewe nani hapendi mpira? Wewe upendi? Wewe unapenda? Na wewe? Na wewe? Ay, my friend, na wewe? Sasa wewe unaonaga mpira lini? Kwa hivyo wewe upendi.
Tukianza kuinteract kwa huo ubinadamu, ugundue mimi ni wa timu yenye upendi, si tutaanza kukosania hapa? Eh? Tutaanza kufanya nini? Kukosania wapi? Hapo. Sasa kama inabidi ile timu napenda, inabidi aiheshimu sana. Ako wapi tu? Hata kama haipendi, ako wapi? Inabidi hiyo asiongee mbaya. Hata tukipigwa ananifariji. Analitia mo asije akaongea kama saa hii tuko mbaya sana. Sasa hiyo hawezi niongelesha, anatunza hiyo uhusiano. Juu kuna vile ataongea na mimi ubinadamu wake wangu ufanya nini? Na wao wakipigwa ninamcheka sana, naye ananyenyekea tusikosane na lali. Sasa unaona ni nini unacheka? Ni ubinadamu wa pastor. Together. Umeona tumekuja kwa level ya ubinadamu, right? Tumekutana kwa hoteli, ukikula na mimi nikikula, ubinadamu. Tukizidisha hiyo utakosa kuona pastor na hicho alipewa kinisaidie. Hapo ndipo watu unaanzaga kusikia wakikosea wanaongea kinyume na watumishi. Naye Mungu akauliza, yani Miriam na Aaron hata hamukuogopa kuongea kuhusu, si kinyume, kuhusu, just talking about my servant. Umenielewa? Haleluya. Sasa huo binadamu, na ndio nikawaambia si vizuri kuzoeana. Kuzoeana na watumishi si vizuri, inakufanyaga heshima ikose. Heshima ikikosa, sasa ule msaada ulikuwa ndani ya mtumishi unaanza kufifia kwako, unaanza kumuona na ubinadamu wake. Haleluya. Na ndio maana sipendi na huwa ninakataza hata hawa watumishi. Mambo ya watumishi kushindaga kwa nyumba za washirika, ama washirika kushindaga kwa nyumba za watumishi, ama watumishi kushinda kwa biashara za washirika. Customer wanakuja, uko hapa kwa counter, unaondokea, nunueni muende. Sasa nilikuwa ukiona pastor kama huyo, mwishowe tu anangojea tu akufanyie nini? Akamwambia, alafu unajua ni vile siwezi ongea sana. Unajua kazi yetu iko na changamoto sana. Sasa nimeacha mama watoto bila chochote. Ninaweza nini unga hapo? Sasa huyo mtumishi akija siku nyingine akwambie na Mungu ameniambia anakuja kukubariki, utamuuliza wewe ulibeba unga yangu wewe. Mungu akakutuma nibarikiwe aje? Haya. Unaenda unakuta, unaingia kwa boma ya mtu. Unakuta mzee ameishi amechunga jogoo fulani. Hiyo jogoo karibu iabudiwe. Watoto wanaiona tu hivi ikitembea, wanaona nyama tu inaenda hivi na hawakuli. Alafu kuja hapo tu na kitambi yako, jueni pastor. Umeingia sasa kukaa tu hivi. Chinjia mtumishi na utabarikiwa. Jogoo inachinjwa. Unakula. Watoto tu wako pale nje wanakuangalia. Hao watoto na injili ya Kristo wameachania hapo. Nakwambia watakuwa wanakuona, wanaona jogoo yao, si pastor. Wanakuona, yani hiki ndicho kipasta kilikula jogoo yetu. Tumenyimwa hii jogoo miaka 2 mpaka hizi vitu zimekuwa mbili, hizi za hapa nyuma zimemea, zimekuwa mbili. Alafu ndio umeenda kudoea kwa watu. Watumishi kaeni kwa madhabahu. Na ukiangalia vizuri, watumishi kwa order ya Mungu wakati aliambia Musa, hata hawakuwa wanatoka kwa territory yao. Sasa hiyo heshima iwe, na hiyo ni diversion, nilikuwa nime divert kidogo, ndio wale ambao hata mlikaribia watumishi sana, ndio maana wengi mlitoka bila baraka. Unaona hii bulb? Ukiikaribia sana, what happens to your eyes? Hebu iangalie. Ukiangalia sana, what happens? You become blind. Ukikaribia sana, you stop seeing the anointing. Sasa unaanza kuona ndio yule Elia na atachukuliwa kesho. Hauoni kile amebeba. Tumemaliza? Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawa sawa na neno la Elisha alilolinena. Praise the living God. Just one last scripture, one last one. Na sijui kama you remember, kuna mahali neno la Mungu linasema kwa kitabu cha Mathayo, Jesus went throughout Galilee. Ama iko hapa juu, sawa. Jesus Went throughout Galilee, teaching in their synagogues, preaching the good news of the kingdom, and healing every disease and sickness among the people. Huh? News about him spread all over Syria, and people brought to him all who were ill with various diseases, those suffering severe pain, the demon-possessed, those having seizures, and the paralyzed, and he healed them. He did not heal them as God. He healed them as a servant of God. Elewa hii. Hakuponya watu akiwa Mungu. Alikuwa anaponya watu akiwa mtumishi wa Mungu. Jesus did not heal people as God. He was healing people as a servant of God. That's why alikuwa analala kukesha na kwa maombi usiku akiongea na Mungu apewe nguvu aje kuponya watu. So when people in their time huku Galilee walipoona Yesu hawakuwa wanaona Mungu. Nataka uelewe hivyo. Walikuwa wanaona mwanadamu, mtumishi, chombo. But look at how they reacted. When they heard about him, walienda wakaleta wagonjwa na wenye mapepo, wale wanateseka, wale ambao walikuwa wana kifafa, wale wamepooza. Na yeye si Mungu, yeye akawaponya. I want you to see this science. What am I saying? Jesus was not walking in Galilee as God. Fanya hivi uamke sasa tuelewane. Ndio oxygen iingie. Yesu hakuwa anaponya watu akiwa Mungu, ndio mjue kupokea watumishi. Hakuna watu hawakuwa wanasema na ndio yule Mungu anakuja sasa. No, walikuwa wanasema ndio yule mtu mwenye anaponya watu, yule mtu. Na walipojua yule mtu anaponya watu, niongeze sauti kidogo. Alipojua kuna mtu anaponya watu, what they did, walileta wagonjwa, wakamletea, wakamwambia hivyo unaponya sasa ponya hawa. And Jesus himself healed them with the power he had received from God. So Mungu huweka nguvu ndani ya watumishi ndio wakuje kusaidia watu. Mmenipata sasa? So Yesu hakuwa anaponya watu akiwa Mungu, alikuwa anawaponya akiwa mtumishi. Na ndio maana kama ilivyo leo kwamba mgonjwa anaweza pitishwa pale akikimbizwa hospitali akufie barabarani, na hapa mwingine wapitane naye akiletwa hapa ndani, alright, apone, atembee, aende. Tofauti ni hii, kuna mtu amepita pale hajatambua kile kiko Mungu anaweza fanya kupitia watumishi, na kuna kile ambacho kimefanyika kwa ule amekuja akitambua kuna watumishi wamepatiwa uwezo juu ya hii shida, wanisaidie. Praise the living God. The moment you understand that Mungu mwenye unaomba usiku hautakutana naye mchana akitembea, utakutana na watumishi waliotumwa. Utakutana na watumishi. Hebu sasa, hebu change your attitude. Sema na Mungu, huyo mtumishi umetuma kwa madhabahu kesho, mimi napona kesho, mimi nakombolewa kesho, mimi natimiziwa hii yenye uliniahidi. Juu Elisha was just walking. He was not in the business of healing the water. Hakuwa anapitia Jericho akaponye maji. Hapana. Alikuwa anapitia Jericho aende kule alikuwa ametoka. Ni watu wa Jericho waliona kile akonacho wakamuarrest. Na Yesu hakuwa anaenda kuponya mwanamke mwenye alitokwa na damu 12 years. Ni mwanamke aliona Yesu anapita akamuarrest. Akatambua kile kiko ndani yake. So mnaweza ishi na mtumishi nyumba moja, hata unaweza kuwa bibi yake ama bwana yake, lakini you never see what is inside. You only see him as a person or her as a person. So you never. Have you realized familia za watumishi familia za watumishi ni ngumu sana zinufaike na neema ambayo iko kwa watumishi. Familia za watumishi ni ngumu sana zibarikiwe na kile kiko ndani ya mtumishi.
Sababu ya mazoea, familiarity. Dada yako akija kutembea kwako, akuji kutembea kwa mtumishi, anakuja kutembea kwa brother yake na kukosoa. Mbona bibi yako apiki hivi na TV imewekwa pale, inafaa kukaa pale, mbona hivi, mbona vile? Aoni Mungu anaona. Namba 2, wengine wanapotelea katika tunataka hizi pesa zako kwa yule mtumishi amebarikiwa. So nisomeshe mtoto, lakini wewe hakutambui. Zika unanielewa? Wewe mwenyewe kile kiko kwako atambui. Yeye anatambua kile anaweza toa kwako. Ukimpatia 10,000 anaenda akiongea, akisema yani ameona tu ni 10,000 anaweza nipea, ni kama ni zako. What I mean is this, ni rahisi sana ukae karibu na msaada kama manabii ambao walikuwa wanajua Elia atachukuliwa, lakini hawatambui. Naona sasa kama saa hii James, Pastor Bosire amevuka mahali wewe hujavuka. Ukaja munyenyekea na uheshimu kile ako nacho, wewe unaweza vuka haraka sana. Are you together? Mimi na my brother Reverend vile tunakaa, kama kuna watu wanaheshimiana, wacha kwanza mambo ingine, we tumetoka mbali, but heshima. Unaona hivi mnaweza kosania ati kukopeshana sijui 1,000, unaona juu ndugu yako hutampa. Heshima. Are you together? Juu ya nini? Naye amepewa mafuta, mimi nimepewa mafuta, na kuna wakati nahitaji yake. Anaweza nipigia niambie niko chini, ni encourage. Nina muencourage kama 10 minutes anatoka hapo akiniambia wewe hujui kile umenifanyia. Singine nami naweza mwambia sisikii poa. Ananipigia, ananiombea, nasikia mimi napenda sana kutambua ni nini iko kwa. Sasa kesho tuko na sherehe. Wewe ukiambiwa upike na wewe kupika yako ni kuweka viazi na maharagwe na cabbage na supu. Ukienda upate nyama unaweka ndani. Ukipita hivi ukute bado haijaiva lakini umekutana na kirenge unachonga zitaivia pamoja. Wewe utapikia mgeni mgani? Are you together? Lakini ni vizuri nitambue kati, ndio ulisikia jana nikisema nani hapa ako sawa catering, nikashtukia Pastor Catherine yeye ni professional wa hiyo kazi. Sasa huwezi niona hapo kesho nikikwambia usikate hiyo kitunguu hivi, kata hivi. Hiyo neema umepatiwa, katakata vitunguu. Sisi tutakuwa kwa kukula. Are you together? Juu lazima nitambue wewe umebeba nini. Tambua kile kiko kwa watu. Wewe unaona wewe nani mkubwa kati yako na Karo? Ni? Karo ndiye mkubwa. Ukitambua kile Karo ako nacho, unaona anaenda home madhe akiwa anakufa, madhe anarudi hai. Wewe ungeenda nyumbani ungemsaidia na nini? Hoi mama, unatuacha tu hivi. Hoi, uanze kulia. Yeye amepita hatua kadhaa mbele yenu akajua Mungu. Msimuone ni msichana. Sasa amebeba kitu nyinyi hamuna, lakini mtapata. Bwana asifiwe. Ukitambua kile kiko kwa mtu kinakusaidia. Kama brother yenu ameitwa akiwa pastor, my friend, mumechimbuliwa kisima ya mafuta kwa nyumba yenu hivi. Inyenyekeeni, nyinyi ndio mnafaa kuwa watu wa kwanza. Mkisikia brother yenu anajenga kanisa, mnafaa kwenda hapo mbio mjenge. Mkisikia kama ni sister yenu ameitwa, usikie Mungu amemuita, hakikisheni mumemsimamisha asimame imara. Kusimama kwake ni kusimama kwenu. Praise the living God. Umenipata? Sasa wengine wanaishia wakisema huyu tulikuwa tunampanguza makamasi hapa juzi. Huyu aka kadogo. Ama unaelewa? Huyu mwenye sisi tulisoma alikataa shule. Sasa juu ati upasta ni ya wale wenye hawakusoma. Kwa hivyo nini hata nani hakusoma mpeleke kwa apostle basi wakakae huko wakue mapasta. Wakakue. Lakini wakati uko na mashida, oi niombeeni. Niombee haki niko kwa shida. Ukitoka kwa shida unasahau. Please. Hiyo anointing Mungu hupeana ndio inakuwaga majibu ya hii mambo mko nayo. Na ndio maana mumeomba milimani, Mungu akawatuma kwa madhabahu. Umefunga 20 days ukatumwa kwa madhabahu. Na madhabahu si carpet. Wacha niwaambie hata ulale hapa si carpet. Unaweza ni kile kiko kwa hawa watumishi wasimamapo kukiachilia unakipokea. Praise the living God. Na mimi ninataka tuwe na vikombe vya kiroho vimeinuliwa hivi na viwe empty. Usikuje na ujuaji.
Empty, weka, niwekee hata mimi, niwekee hata mimi, na tutabarikiwa. Amen. Na zaidi ya kesho, siku zote utaishi. Ingiaga ule mlango ukiwa unasema, sijaenda kwa ule pastor tumezoeana. Nimeingia, Mungu nilikuomba, na ngoja jibu. Hapo ndio unakutaka pastor akisimama kuhubiri. Straight ni kile wewe uliomba Mungu jana. Nani amekuja hapa akakuta kile kinahubiriwa ni kile alikuwa anaomba Mungu answer? Kwa nini? Juu sisi ni vyombo vya kupitisha neema. Sio sisi majibu, lakini ni vyombo vya kupitisha neema. Hatufai kuabudiwa, lakini mtumishi yeyote ambaye amesimama na Mungu anakuwaga amebeba suluhisho. You look at a pastor as a solution. Hallelujah. Coca-Cola inatoka wapi? Coca-Cola zinatoka wapi? Amerika. Sawa? Hapo ndio ilianza. Sasa leo na kiburi chako utaenda kununua Atlanta? Eh? Utaenda Atlanta? Rachel? Ati me I don't like local things. Don't like local things. My friend, utaenda huko wakwambie hebu tuko na we have a depot yenye iko, kuna moja Nairobi, kuna ingine Rift Valley, kuna ingine iko wapi? Kuna ingine iko, kuna ile iko Nyeri. Anakuambia hiyo Coca-Cola iko huko, ndio hii iko hapa, lakini lazima idistribute hivyo. Nyenyekea huko utapewa hapo. Sasa huyo Mungu ambaye mnatafuta anaekaga hiyo neema kwa watumishi. Ukienda kwake anakwambia nimekusikia mtoto wangu, hebu enda kwa mtumishi fulani anaitwa Anania, akuwekelee mkono akutoe hii upofu. Kwani Mungu angeponya Anania? Sorry, angeponya Sauli? Alimwambia Paulo, nimekuita, mpaka anasikia sauti, lakini anamwambia hebu fanya hivi, zaidi ya kukuita, tafuta mzee anaitwa Anania. Wewe na vile hata hapa kuingia ati unasema nyumba ya mabati na ushago yenu ni ya matope. Timi hizi kanisa za mabati sitakagi. Eh? Ati sasa ungenileta kwingine, unajua kuna mtu ameletwa hapa anasema yani ungenileta kwingine, mimi kanisa za mabati sitakagi. Na kwenu home. Nyumba ni ya matope imekaa hivi. Imebendi na mchwa tu, mchwa ya next year. Nyumba hakuna. Bwana asifiwe. Uende ukute mzee anaitwa Anania aende akuombee. Ufunguke macho uanze kuona. Ndio naheshimu mafuta. Unatuma Mungu hufanya kazi hivyo, anasema we Naaman, hebu enda utafute mzee anaitwa Elisha, yeye ndiye nimepea uwezo wa kuponya hii magonjwa. Kile atakwambia fanya.